Leo tunazungumza vazi la kibali. Vazi la kibali. Nilikuonyesha Jumapili iliyopita namna ya kuchochea mkono wa Mungu, na nikakwambia mkono wa Mungu unasawazishwa na kibali cha Bwana, na huu mwezi wa kibali. Leo nitalizungumzia vazi la kibali. Sema haleluya. Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie. Vazi la kibali. Watu wa Mungu, kibali ni kama vazi. Haleluya.
Amen.
Napozungumza vazi la kibali, ninazungumza namna muonekano wako unaweza ukavikwa kitu kingine nje na ulivyo. Haleluya.
Amen.
Nilishuhudia mtumishi wa Mungu mmoja anasema amewahi kualikwa Ikulu, na wakati anaenda Ikulu ule mwaliko wakamuita, alikuwa anaenda kuhudumia rais wa Kongo kipindi hicho, alipata mwaliko. Anasema akaitishwa kwenda kuvalishwa mavazi yanayoendana na anakoenda. Anasema alivalishwa suti ya pesa nyingi mpaka nikaweka mbegu wapungue tu ya kawaida, wamkatie labda kipande kidogo cha pesa. Suti ya gharama, pesa nyingi. Nikisema pesa nyingi ni pesa nyingi, pesa ambayo inaweza kanunua gari inawekwa kwenye suti. Akavikwa mavazi, ananunuliwa ili anapoingia pale Ikulu kwenda kuonana na rais kuhudumia, kuna mavazi ya kuingia nayo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuna muonekano Mungu anaweza akakupa ambapo popote unapoenda hata hujaongea umeshajitambulisha.
Amen.
Watu wa Mungu, huyu Daudi tunamwona amempiga Goliati, sifa zake hazikuanza pale alipopata ushindi tu. Kuna kipindi huyu Sauli mfalme alikutana na janga, roho mbaya ilimwingia, akasema nipate wapi mtu anipigie kinubi ili roho yangu iburudike, nitoke na hii ghasia iliyo ndani yangu. Akatokea jamaa mmoja akaanza kumwelezea Daudi kama anamfahamu. Daudi ambaye yuko porini ajulikane, akasema kuna mwana mmoja wa Yese, akamwelezea sifa zake, namna alivyo, namna anaweza, kabla hajafika, kabla hata Daudi hajawa Daudi tunayemjua, alikuwa na nguvu baada ya kupiga Goliathi. Nataka nikwambie, kuna vazi Mungu anakuvika, linaitwa vazi la kibali, na kuombea uviko leo katika jina la Yesu.
Amen.
Kama unaenda mahali hautambulikani, kuna vazi umevikwa. Unajua kuna vazi mtu ukimuona nalo unatamani hata umpishe pembeni, anakaa kama kichaa, sio kichaa. Ndio maana hata vichaa kuna mavazi wanavaa yako shagara bagara, wanaogopesha. Mavazi yanakuwekea mahali pa kukutenga au kukusogeza karibu na utukufu wako. Ndio maana wataalamu wanasema people will address you the way you dress. Yaani watu watakutambua namna unavaa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa sizungumzi mavazi yale tunayonunua magauni, Mama Christine. Sizungumzi vikoi. Nazungumza mavazi ya kiroho.
Amen.
Yaani kuna mtu akitokea, Bwana asifiwe, anaanza kuongea, unasikia tu umevutiwa, sio kuna kuvutiwa kubaya. Unasikia mtu amempenda, sio kuna kupenda kubaya. Yaani anasikia kibali moyoni mwake namna tu alivyo. Kwa sababu gani? Kuna vazi liko ulimwengu. Nataka nikwambie ulimwengu wa kuna mavazi. Na moja kitu shetani asije kafanya kwenye maisha yako ni kukuvika vazi la uovu, anakuwa ameshakwisha kuchafua maisha yako. Nataka nikwambie, ndio maana silaha ya uharibifu mkubwa ni vile vitu vya maiti, maji yanayoogeshewa, masanda yanayovikwa, vile vitu vinatumiwa na waovu kuvika watu walio hai ili kuwafananisha na watu waliokufa. Mavazi ya uovu, watu wanavikwa ulimwengu wa roho. Tunatembea, kumbe mtu tayari amevikwa sanda, anaonekana amekufa. Wewe unaonekana umekufa, unaendaje kuomba interview na upate kazi? Wewe unaonekana umekufa, magonjwa yatazidi kukalia maisha yako, kwa sababu kuna vazi ulimwengu wa roho adui amekuvika, linakutambulisha kwa watu waliokufa, sio watu walio hai. Hilo vazi linavuliwa leo katika jina la Yesu. Leo vazi tunalizika leo na mauti katika jina la Yesu. Kila vazi lililovikwa kwa siri tunalivua. Sema ninalivua.
Ninalivua.
Sema ninalivua.
Ninalivua.
Kuna mtu anaitwa Yoshua katika Zekaria 3:3-4.
Huyu Yoshua alisimama mbele ya mtakatifu wa watakatifu, na kuna vazi alikuwa amevaa, vazi chafu, vazi la uovu. Akashindwa kutambuliwa na uungu kwa sababu ya vazi alilovaa. Zekaria 3:3-4 anasema basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyu akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Haleluya. Nataka nikwambie kuna mavazi unavikwa ulimwengu wa roho yanazuia utakatifu usikae kwenye maisha yako. Mtu ana struggle kumpendeza Mungu, ana struggle kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, sababu kuna vazi amevaa haliruhusu yeye akae kwenye maisha ya kumpendeza Mungu. Wakati huyu Yoshua amevuliwa vazi chafu, moja kwa moja na maandiko anasema malaika akamwambia, nimekuondolea na uovu. Nataka nikwambie kuna mahusiano ya maisha ya kiroho matakatifu au maovu na mavazi yaliyovikwa ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kuna mavazi unavikwa yanakuondolea kila namna ya giza, wokovu unakuwa mwepesi. Kuna namna nasikia wokovu mzito, wokovu kama mzigo, kwa sababu ya mavazi yaliyovikwa ulimwengu wa roho. Leo ninakuombea mavazi mepesi yawe juu yako katika jina la Yesu. Ndio maana kwenye Isaya ninapenda andiko moja, anasema atakuondolea vazi la huzuni, atakuondolea fedhea, atakuvika vazi la furaha. Kuna vazi la furaha. Haleluya. Ulimwengu wa roho una mavazi. That's why kuna mtu anaitwa Joshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisimama mbele ya malaika na mavazi machafu na akashindwa kumwona Bwana. Kuna mtu mmoja alikuwa mjanja anaitwa Elisha. Alijua ili apate upako wa Elia lazima apate kitu kutoka kwa Elia. Akang'ang'ania, akang'ang'ania, mwisho Elia akamwachia vazi, tuseme vazi. Wakati anapaa mbinguni, Elia anatoweshwa na Mungu, na huyu jamaa Elisha ameng'ang'ana apate kitu kwa Elia. Elia akamwambia, kama utaniona basi utapata roho iliyokuwa juu yako. Na ile roho ya Elia ilikuwa iko juu ya mavazi yake aliyokuwa amevaa. Akamwachilia Elisha akadaka lile vazi. Nataka nikwambie, kwa sababu alikuwa amebeba lile vazi, tayari roho ya Elisha ilikuwa iko ndani yake. Alifanya mambo mara mbili aliyoyafanya Elia kwa sababu ya vazi la upako lililokuwa juu yake. Nataka nikwambie leo, kama kuna kitu chochote utapoteza, usipoteze vazi la upako lililo juu ya maisha yako. Nasema hilo vazi litakuwa juu yako leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa lile vazi huyu mtu wa Mungu akasema, yuko wapi Mungu wa Elia? Kwa nini alisema yuko wapi Mungu wa Elia? Alijua niko na Elia kwa sababu niko na mavazi yake. Leo Yesu akuvishe vazi lake. Haleluya. Mavazi ya asili. That's why kipindi Yesu amekufa, wale majambazi, mapolisi waliompiga na kumtesa walijua kuna siri kwenye vazi la Yesu. Vazi lilokuwa limechanachanwa, lina damu, limeharibiwa, lina vumbi. Maana Yesu alianguka mara kadhaa, alivujiwa damu. Wakaanza kupiga kura, wakang'ang'ania lile vazi walinunue. Swali ni nini? Kuna siri iko kwenye vazi, mtu wa Mungu. Wajanja wa roho wanajua kucheza na mavazi. Kama kuna ombi utaomba leo ni kumwambia Baba, nivike vazi la utukufu wangu. Haleluya. Hili vazi litasababisha uwepo wa Mungu uwe mwepesi kwenye maisha yako. Utaomba, mbingu zitashuka, kwa sababu malaika akikuangalia wanakuona umevikwa vazi la kikuhani. Ndio maana mbinguni mtu anapolala katika haki, cha kwanza anavikwa vazi. Haleluya. Anavikwa vazi la utukufu mwingine nje na vazi la utukufu mbaya wa dunia. Ulimwengu wa roho, tunapolala kwenye haki, roho zetu ndio zinaenda mbinguni, miili inabaki duniani. Wakati vazi la roho ya mtu akiwa duniani ni huu mwili wenye madhaifu, lakini ulimwengu wa roho mtu anapolala havalishi tena mwili wa duniani, anavikwa vazi la roho la utukufu. Na kuombea vazi liwe juu yako leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema hili vazi la kiroho liwe juu yako leo katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitakacho kunyang'anya hilo vazi katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwenyewe alivikwa vazi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema alipoingia mbinguni kuna vazi la kitani nzuri alivikwa aliposhinda utukufu. Tusome Ufunuo Yohana 19:7-8. Kuna kitu kipo kwenye matendo ya haki tunapookolewa. Cha kwanza tunavikwa vazi. Ulipookoka mtu wa Mungu, haukusema tu sala ya toba kwamba Bwana Yesu niko mbele zako, nitakase, nisamehe, niuishi. Haikuishia hapo. Kuna kitu ulivikwa kinaitwa vazi.
Amen.
Ufunuo Yohana 19:7-8 anasema na tufurahi tukashangilie, tumpe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. 8 anasema naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tufurahi kwa sababu haki imekuja. Anasema akavikwa, amepewa vazi ya kitani nzuri nayo safi, kwa maana kitani nzuri ndio matendo ya haki. Yaani matendo ya haki tunayoishi hapa duniani yalimvika Yesu utukufu wake. Ilikuwa ni kama vazi nzuri ing'aayo. Kumbe hili vazi ni matendo ya haki. Tuseme matendo ya haki.
Matendo ya
Matendo ya haki, kuishi katika hali ya kumpendeza Mungu. Ulimwengu leo kuna kuchongesha vazi lako. Yaani unapopambana kuishi kwenye haki, nakuwa ninaliboresha vazi lako lisiwe na viraka lake. Bwana asifiwe sana. Naona mtu amevaa kanzu safi nzuri, yaani inang'aa. Unajua kuna kanzu zingine hazishiki moto, mikono zozo 500,000. Yaani kuna wametengeneza hao Waarabu, kuna kanzu hata uchome moto haishiki. Hata uimwagie, niliona mtu anaimwagia likoka, anaimwagia soda, inateleza tu, inabaki nyeupe vile vile. Pamoja na thamani ya ule weupe, kama kutakuwa na kiraka fulani au doa fulani, yaani macho yako wakianza kuangalia ile kanzu hayataangalia ule weupe, macho yanaelekea kwa nini? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo ulimwengu wa roho. Kama unakuwa una viraka na madoa, mbingu zinapokuja kukutembelea zinaanza kuconcentrate na maovu uliyoomba. Inaweza kuconcentrate na kila kitu unapong'ang'ana kumtafuta Bwana, inaangalia lile doa na kile kiraka. Hivyo viraka vinashona katika jina la Yesu.
Amen.
Na kuna vingine havishoneki. Lazima uchane au uchome ununue jipya. Leo Bwana anakununulia vazi jipya katika jina la Yesu.
Amen.
Mavazi ya maovu tunayachoma, tunayaondoa katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiwa na tabia moja, kitu kikichoka haraka sana unapenda kuchoma. Mpaka inakuwa vita, unasema hiyo usichome, tuache kwanza. Yaani kuna namna vitu vya zamani vinakera. Bwana asifiwe. Vitu vilivyochoka vinakera. Hebu nisikie kukereka na vazi lililochoka kwenye maisha yako, ambayo linazuia utukufu wa Mungu usitembee na wewe.
Amen.
Leo tunalichoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunavikwa vazi la kitani nzuri. Nataka niwaambie, hivi tulivyo hivi, sijui wangapi hapa, tukiwa na mavazi yanayompendeza Mungu, tunaweza tukachochea malaika wengi kuwa katikati yetu.
Amen.
Na hao malaika wanaweza wakaamua chochote katika hii anga, wakaleta ukombozi wa watu, wakaleta uamsho, watu wakainuliwa, watu wakapona. Kuna sehemu inaitwa Azusa Street, nafikiri ni Marekani, uamsho miaka ya 1800 huko dada. Watu wachache kama hivyo walikuwa wamekaa na muabudu Mungu, wanataka Mungu aonekane kwenye ule mtaa, wanataka Mungu ajifunue, aokoe, abadilishe. Watu wachache waliokuwa wamevalia mavazi yanayompendeza Mungu, na kwambia mbingu ilishuka, mtaa uligeuzwa, watu wamekaa wanalewa, wanaanza kulia machozi, wanamtaka Mungu. Haina haja mtu mwambie Yesu anakupenda, watu wakaanza kukimbilia makanisani, wanatubu wenyewe, nguvu za Mungu zimeshuka lile eneo. Nataka nikwambie mavazi yetu yatashusha nguvu za Mungu kwenye maisha yetu.
Amen.
Mavazi yetu yataita malaika kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana tuvike hayo mavazi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama kuna ujeuri, kama kuna ubora, kama kuna ustaa tunaweza tukautafuta, tutafuta haya mavazi. Wakati watu wanasumbukia umaarufu, wakati watu wanasumbukia kuwa wakubwa, watu wenye majina, mtu wa Mungu sumbukia uvikwe vazi ambalo malaika akikuona hata sema mtoeni, aseme msogezeni karibu tuseme.
Amen. Amen.
Mungu atuvike vazi ambalo mbingu ikitutazama iseme tumpate wapi mtu kama huyu. Alikuwa mmoja jamaa anaitwa Ayubu, ukisoma Ayubu 1:1 kuendelea, mbingu Mungu tunayejivunia anasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye haki, mtu mtakatifu. Anamwambia Shetani, umemuona Ayubu mtu wangu. Mungu anajivunia Ayubu kwa sababu gani? Mbingu ikimtazama Ayubu haioni doa, inaona vazi linalopendeza. Usiku na mchana tuache kuomba maombi mengi ya chakula, mavazi, ada, sijui vituko gani, ajira, sijui nini, kuolewa, kuoa. Tuache maombi.
Hivyo ni vya ziada. Tutafute kutengeneza mavazi yetu yampendeze Bwana. Tuko siku za mwisho, watu wa Mungu, tusifarijiane. Tuko siku mbaya, tuko siku ambazo Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Tusijisahau na kuhubiriana kila siku, tufanikiwe, tupone. Ni heri niume lakini niingie mbinguni. Ni heri niteseke kwenye hii dunia lakini nimpendeze Bwana, vazi langu liwe safi. Leo dunia inang'ang'ana kila namna kufanya vitu vikubwa vya kutisha, ni vizuri, lakini havina maana kama nafsi zetu, mavazi yetu hayatakuwa haki mbele za Bwana. Ilikuwaje kwa Lazaro na yule tajiri? Lazaro aliyekuwa akikota makombo, tajiri aliyekuwa anatupa vitu mezani na mifupa anamtupia. Wakati wamelala wote, Lazaro milele na milele amekaa kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri anatabika, anasema nikawaambie ndugu zangu, kwa habari nipe tena nafasi ya pili, lakini muda ukawa umeisha. Watu Mungu, kabla muda hujaisha, tusijivunie huu ujana. Kuna kipindi tutakongoroka, utaota nita wewe, hautakuwa hivyo hivyo kila siku. Tusijisahau na maisha hapa duniani, tupambanie maisha ya milele. Haleluya. Kuna namna watu tunaishi kana kwamba tutaishi duniani milele. Kuna namna tunajipenda kama kujipaka mafuta, kama unaangalia kwenye kioo, yaani kana kwamba tutaishi milele. Mtu wa Mungu, duniani tunapita, hapa sio petu. Haleluya. Tupambanie umilele wetu katika jina la Yesu. Unapokaa kuomba unamwambia Baba, umilele wangu, kesho yangu, hatima yangu. Tunaposema hatima, muda mwingine tunawazaga tu hatima yangu iwe na utukufu, niwe mtu mkubwa, nifanikiwe, hatima yangu, nimepata siri ya hatima. Hatima ni umilele wako, kwa sababu huna hatima kwenye dunia. Hatima ni kesho yenye kumtukuza Mungu. Hatima ni kesho ambayo nafsi nyingi, mamia ya watu wanasema huyu dada alituombea mbele za Yesu, tunampenda Yesu kwa sababu yake, alituombea njia yake. Hiyo ndio hatima ya kuiombea. Sema napokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana kuvike hilo vazi katika jina la Yesu Kristo. Mioyo yetu iamke, tuchemke ndani, tumwamini Mungu atuvike hilo vazi. Hilo vazi lina joto la kiroho, huwezi kupoa. Bwana asifiwe sana. Kuna namna tumepoa, muda Mungu atusaidie na atutakase kabisa. Kuna namna tumepoa, tumesimia mioyo yetu, yaani ni wa baridi mno. Vazi hilo likija juu yetu linakupa ubatizo wa moto. Ni kama Yohana Mbatizaji alivyosema, Yesu anayekuja nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, yeye atabatiza kwa Roho, atabatiza kwa moto. Pokea ubatizo hilo vazi katika jina la Yesu Kristo. Nasema pokea ubatizo hilo vazi katika jina la Yesu Kristo. Wow. Hilo vazi linatuondolea aibu. Bwana asifiwe sana. Aibu kwenye maisha, aibu ni kitu kibaya. Hilo vazi linatusaidia kutuondolea aibu. Moja ya ghadhabu mbaya au adhabu mbaya ambayo unaweza kupata mwanadamu ni kuaibishwa mbele ya maadui zako. Ni kuaibishwa mbele ya maadui zako, ni kuvuliwa nguo mbele ya maadui zako. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu kazi yake ni kutuvika mavazi ya kutuondolea aibu na fedheha za dunia. Kukosa fedha ni fedheha za dunia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna shida zinatugandamiza ni fedheha za ulimwengu, zinaibisha mfalme wa wafalme. Kuna watu Adamu na Hawa hapa babu zetu walikosa vazi kwa sababu ya maovu, wakaanza kutafuta kujivika majani. Ukisoma katika Mwanzo 3:7 mpaka 11, walipokosea wakafunguka macho wote wawili, wakajiona wako uchi. Yaani kuwa uchi ni kwamba niko mtupu, hakuna kitu kimenifunika. Lakini kumbuka watu walikuwa uchi hivyo, lakini wanapiga miembe tu bustanini. Kabla hawajaasi walikuwa watu wazuri, hakuna mtu aliyewajua wako uchi, hakuna mtu aliyejua, hamna aliyemwonea haya mwenzake Adamu na Hawa. Wanajiachia bustanini, wako free, hawana shida. Lakini kuna kitu kiliwaingia kikaonyesha wako uchi. Nataka nikwambie, mahali utapojipata unajiona uko uchi, umemkosea Bwana, haraka kimbia, tafuta kitu cha kukuvika. Bwana asifiwe sana. Adamu akatafuta majani, ukisoma Mwanzo 3:7 mpaka 11, ajifunike. Sasa niambie, ukichukua majani kama tena ya moto moto, utajifunika hapa hapo panaonekana. Kuna shida majani. Utajifunika hapa hapo pametoboka.
Na majani yanasinyaa, yakikauka yanaweza kudondoka. So alijifunika na kitu cha udhaifu kwa sababu ni mwanadamu. Ukikosea, ukipotoka, usijifiche kwenye kujificha na majani. Bwana asifiwe sana. Tafute Bwana Bwana Mungu akaonee huruma, akamtafutia angalau ngozi. Ngozi ni ngumu, haitoboki kirahisi, akamvika. Kumbe kazi ya Mungu ni kutuvika mavazi ya kutuondolea aibu zetu. Na kuombea neema Bwana akuvike vazi lake leo katika jina la Yesu. Afunike aibu yako leo katika jina la Yesu. Kama kuna chochote kinakuaibisha unapotoka kwenye ibada, unavikwa utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kama chochote kinaaibisha biashara yako, kinaaibisha wanafunzi wako, kinaaibisha taaluma yako, ndoa yako, leo Bwana akifunike katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni Mungu wa kutufunika uchi wetu, aibu zetu. Haleluya.